Wagwan ni marafiki zangu wa Nova Recap, asanteni sana kwa kuendelea kunisapoti wakati wote, na mimi nitaendelea kuleta stori nzuri kwenu. Hii ya leo inatufundisha ukitaka kuruka agana na nyonga, kwa maana kwamba ukitaka kuzamia katika hii taasisi inayoitwa ndoa, tafadhali jiandae vizuri sana, maana huko unakoenda kuna mambo mengi mno. Ndiyo elimu pekee ambayo unahitimu kwa kupewa cheti, kisha ndio uende darasani kujifunza. Haya sasa, nisiwaletee mdomo kangu nikawanyima uondo bure. Tuanze sasa. Huyu jamaa jina lake la cheti cha ndoa anaitwa David, ni mume halali wa huyu mrembo anaitwa Anita. Kwa pamoja wamekuwa kwenye uchumba sugu wa miaka 2 na sasa wanatimiza mwaka mmoja tangu wafunge ndoa. Jumla ni miaka 3 ya kulala na kufanya mapenzi pamoja. Sasa tangu wafunge ndoa ni kama vile penzi limemiminiwa asali, wanapendana vibaya mno, kama mimi tuna mama yenu. David akiamka asubuhi anapika, anahakikisha mke ameshiba ndi kabla ya kwenda kazini. Sasa leo baada ya kufanya hayo yote, mke akiwa ameshaondoka, David na yeye amejiandaa, anaenda zake kupanda gari aende ofisini. Kidogo tu anasimamishwa na mdada wa kazi. House girl anamwangalia bosi wake, anaanza kujingatangata meno, anashindwa namna ya kuongea. David akamwambia, usiwe na shida, we zungumza tu, unataka nikuongeze mshahara au vipi? House girl akasema, hapana bosi, ila ni kuhusu ile chupa yako ya konyagi uliniambia niweke kwenye friji, ila nimeikuta iko tupu, imeisha. Sasa sielewi nani amekunywa. Bosi na yeye akashangaa kwa sababu hajainywa hiyo pombe na mkewe hanywi. Sasa pombe imeenda wapi? House girl akaanza kuropoka bana. Bosi, huenda amekunywa yule mkaka ambaye huwa anakujaga hapa kila wakati madam akiwa off kwenda kazini. Hayo maneno yakawa msumari wa moto kwa David, ikabidi atege sikio vizuri na kuuliza ni mkaka gani huyo ambaye anakuja mimi nikiwa nimeondoka. House girl akashindilia msumari. Kuna mkaka mmoja anakujaga Jumatano, siku ambayo madamu huwa haendi kazini na huwa anaingia chumbani kwako, ila akifika tu madamu huwa ananiagiza niende mahali. Kwa hiyo bosi, mimi sijui kinachoendelea na wachaga tu ndani. David akaona hapa kuna balaa belwa linakuja. Jamaa akaingia kwenye gari akijua kabisa mkewe hana kaka, hana binamu wala hana rafiki wa kiume ambaye yeye anamjua. Sasa je, huyu anayekuja nyumbani mume akiwa hayupo ni nani? Jamaa akaenda zake kazini. Alipofika akili yake yote anasubiri siku mke aende kazini ili sasa amtege, amfumanie huyo mwanaume anayeingia nyumbani kwake kila anapotoka. Sasa usiku wa deni wanasema haukawii kucha. Leo ndio siku ambayo mke haendi kazini na David anajiandaa hapa. Akawa anamjaribu mkewe kwa kumuuliza, mke wangu, unajua leo kwa kuwa huendi kazini, sasa unaonaje? Unaonaje tutoke twende nikupeleke lunch kwenye ule mgahawa ambao unaupenda sana? Mke akamwambia mumewe, usijali mume wangu, leo mimi na mashoga zangu tunaenda zetu saluni, tunaenda kufanya makeup. David akauliza tena, ila nimeona umetoa milioni 5 kwenye akaunti yetu ya familia. Sasa haujanipa maelezo yoyote. Mke akajiumauma pale akieleza, mara nimeshusha mzigo kwenye kampuni yangu ila nitairudisha hiyo hela. Mume alijua tu kuwa hapa kuna jambo linaendelea, ila jamaa akavunga akamuaga mkewe na kuondoka zake. Kumbe David hakwenda mbali, alizunguka tu hapo nyuma ya nyumba. Baada ya muda mfupi akarudi tena nyumbani. Alichokikuta hakuamini macho yake. Jamaa ameingia ndani, anamkuta mkewe amepiga magoti mbele ya mwanaume, na zaidi mchizi mkanda wake wa kiunoni unaonekana kabisa umefunguliwa. Sijui ni nini kilikuwa kinaenda kufanyika hapa, ila ngoja tuendelee, tutajua mbeleni. Yule mwanaume akakimbia. Sasa ugomvi ukabaki ndani, mke na mumewe. Jamaa hataki kabisa kuelewa mambo gani mkewe anayafanya. Mke anamwambia mumewe, baba subiri kidogo nikuelekeze. Jamaa akamjibu mkewe, unielekeze kitu gani hapa wakati nimekukuta kabisa upo na mchizi? Basi mchizi akatoka zake nje moja kwa moja hadi kwa mlinzi. Anamuuliza mlinzi, huyu mwanaume aliondoka hapa huwa anakuja mara kwa mara, unamfahamu? Mlinzi akachoma akaitikia, ndio bosi, ni mgeni wa madamu, huwa anakuja kwa madamu. Sasa maneno ya mlinzi yakawa kama Pilato amepitisha hukumu ya kifo. Jamaa akaondoka, akakaa huko alikoenda, akarudi usiku nyumbani. Anamkuta mke wake amekaa anamsubiri. Mke kila akimuomba mchizi msamaha ili apewe nafasi ya kujieleza, jamaa hataki kabisa, hataki kusikiliza. Anamwambia mke wake, miaka 3 ya uhusiano wetu ndiyo imepotea kizembe hivi. Lo, Kweli mapenzi hayana mkufunzi. Usiku ule Anita akaondoka kwenda kwa rafiki yake, yani family friend. Alipofika akamwambia, leo mume wangu amenifumania nikiwa na Mofe. Mofe ndiyo yule nyang'au ambaye alikuwa amembendisha mke wa watu. Rafiki mtu akamuuliza, ehe, shogale, niambie ilikuwaje kwanza. Hapa sasa uzingatie vizuri, maana hiki ndicho kiini cha story. Anita akaanza kueleza kwamba Mofe alikuja nyumbani kama kawaida yake, ila safari hii akaniomba nimfanyie blowjob. Blowjob si mnaijua? Hii haihitaji maelezo sana. Ndio hiyo hiyo ambayo unaifikiria. Rafiki akamjibu, wewe imekuwaje mpaka amefikia huko kwenye uchafu wa namna hiyo? Wewe si umeshaolewa? Kwa nini hataki umfanyie hivyo? Sasa sikiliza rafiki yangu, ni heri umwambie tu ukweli mumeo kuliko yeye akaja kujua kupitia watu wa nje. Anita akamjibu rafiki yake, we, nawezaje kumwambia mume wangu kwamba mimi nilikuwa stripper wa klabu? Nawezaje kumwambia mume wangu kwamba mimi nilikuwa kahaba, muuzaji wa madawa ya kulevya? Nawezaje kumwambia kwamba yule mwanaume aliyenikuta naye ndio alikuwa bosi wangu wa kufanya ukahaba na tena alikuwa boyfriend wangu? Nawezaje kumwambia kwamba yule alikuwa ex? Nawezaje? Mjadala wao uliendelea, ila hapa tunapata kujua ya kwamba yule Mofe, mwanaume aliyekuja nyumbani, alikuwa ni mpenzi wa Anita, yani kwa sasa ni ex, ila pia alikuwa bosi wake kwenye dangulo ambalo Anita alikuwa akifanyia kazi ya ukahaba. Anita alirudi nyumbani kwake, lakini hawezi kumwambia mumewe nini kinaendelea, akihofia kupoteza ndoa yake. Sasa siku iliyofuata baada ya mrembo kujiandaa hapa, akaondoka na kwenda kukutana na yule Mofe ex wake. Alimpelekea fungu la pesa zile zile alizotoa kwenye akaunti ya familia. Alimpa pesa hizi ili jamaa azifute video walizokuwa wakijirekodi kipindi wako wapenzi, na aache kabisa kuja kuja nyumbani kwake. Basi mchizi kweli akawa mwelewa, akapokea mkwanja na akampa kabisa Anita simu yake ili afute zile video chafu, na mchizi akamwahidi kwamba nitaondoka hapa Nigeria na hutaniona tena, ninakwenda nchi za mbali. Wakati jamaa anataka kuondoka, akamwomba Anita, nikumbatie basi ya mwisho mwisho, si unajua cha kuagana. Mrembo akakataa, ila mwishowe akaona mambo yasiwe mengi, akakubali tu, akamkumbatia. Lakini kumbe hili lilikuwa kosa kubwa sana. Mrembo Anita amerudi nyumbani, anakutana na mumewe akiwa amebeba bahasha. Jamaa akampatia mkewe bahasha akimwambia, huu ni upuzi gani Anita? Leo tena na kushuhudia unamkumbatia mwanaume ambaye umesema hakuhusu. Mambo gani unanifanyia Anita? Kuanzia leo mimi na wewe kwisha kazi. Hakuna tena nywinywi wala nywenywenywe. Mimi na wewe mwisho wetu umefikia hapa. Jamaa akaondoka zake. Anita kama kawaida akiumizwa anaondoka anaenda kwa rafiki yake. Hii ndio refugee camp yake. Akamsimulia yote yaliyotokea. Rafiki mtu akamwambia, mama pumzika hapa, ila asubuhi utarudi, pengine hasira za mumeo zitakuwa zimepungua. Kweli mrembo akapoa pale, ila asubuhi na mapema akazama kwenye gari yake na kurudi nyumbani. Amefika na kuingia ndani ya geti, Anita anapiga hatua mbili mbele akiangalia kwenye swimming pool. Hey, anamuona mumewe yupo kwenye mahaba ya njiwa na kigoli mmoja, kitoto cha 3000 hiki kimeongezeka buku, cheupe kama mwanga wa balbu za Ikulu.
Mapenzi yako yameniacha na huzuni. Nilikupa moyo wangu, nikapenda kweli, nikaamini maneno yako bila shaka moyoni. Lakini leo naona mapenzi yamegeuka, umeniacha na machungu moyoni.
Anita akajua kabisa kuwa hapa sasa penzi kaditama, ndoa imefika tamati. Mume akamwambia mrembo Anita, nahitaji tusaini taraka, tuachane. Anita hakuwa na jibu la maana, akageuza na kurudi kwa rafiki yake refugee camp yake na kwenda kulilia huko mbele kwa mbele. Baada ya wiki chache tunaona wanandoa hawa wakisaini karatasi za kuachana, ndoa imeshakufa hivyo. Walipomaliza wakaja kwenye kesi ya kuuza nyumba, wagawane pesa, kila mtu aishie kivyake. Nyumba ikawekwa mnada. Baada ya siku mbili, mwanasheria akaja akawaambia kwamba kuna tatizo kidogo kwenye uuzaji wa nyumba yenu. Gharama yenu ni kubwa kuliko watu wanavyotoa pesa. Ila tumewapata wateja wawili ambao wote wamesema mpaka kufikia mwisho wa mwezi watalipia iko kiasi. Kwa maana hiyo, nyie itabidi muendelee kuishi hapa kwa muda wa mwezi mmoja mbele. Alafu wakishalipia mtachukua pesa zenu na kuhama.
Anita na ex wake wakaona haina tabu, as long as kila mmoja atakuwa na mishe zake humu ndani, basi hamna shida, tunaweza kucoexist. Maisha ya Anita na David yakaanza upya sasa, wakiwa kama paka na panya. Wamesha saini taraka, imebaki kugawana nyumba tu, ila mwanasheria amewataka kuishi kwa mwezi mmoja ndani ya hiyo nyumba mpaka malipo yatakapokamilika. Sasa humu ndani kila mtu ana ajenda zake. Mchizi akiamka asubuhi anajiandalia chai, anaendelea na mishe zake. Jamaa mara amlete yule kigoli wake, anaingia naye ndani, wanacheka kinoma. Ili swala Anita linamuuma, anaona kabisa mume wangu anaenda kulala mwingine. Kumbuka hawakuachana kwa sababu mapenzi yameisha, la hasha, ni kamzozo tukalitokea. Anita mambo yakimzidi anampigia rafiki yake simu ili apoze moyo kwanza. Leo asubuhi Anita akiwa anafanya mazoezi, kuna mwamba akaanza kumfukuzia, anamsimamisha ila mrembo wala ajali. Sasa amefika getini hapa, anageuka huku anataka kuingia ndani, ndio anamuona mumewe amesimama, anaangalia tu. Mrembo akaona hapa ndipo pa kumwoshea David. Basi akageuka kwa yule mchizi akamuuliza, unataka namba yangu ya simu eh? Ngoja nikupe, ngoja nikupe. Anita akatoa namba ili mradi tu amkomoe mumewe. Mume kama jinsi yeye alivyoleta kimbaombao chake jana usiku, na yeye Anita anataka kujipatia kichaka chake cha kujificha atulize moyo. Usiku ukifika, zamu ya David kutesa. Anita si alimoshea mchizi asubuhi, sasa usiku zamu yake. Hakuna kulala. Kile kidemu cha David kinapiga kelele huko chumbani, analia kwa nguvu, utazani kuna mikito ya King Kong. Ila kumbe anafanya hivyo kumuumizia Anita, maana wanajua kabisa lazima atasikia tu. Basi Anita ilimkera kinoma, akajifunika mto hapo. Asubuhi ikifika kama kawaida, Anita anatamba yeye. Leo mchizi ambaye alipewa namba anakuja, wanakaa mezani, anampa chai, mchizi anakunywa, mambo mazuri kabisa. Jamaa akiongea neno dogo tu, Anita anafurahia, anacheka kinoma, ili mradi tu David hapa pembeni na yeye aumie. Sasa jamaa akauliza, Anita, mbona huyu mpangaji mwenzio anatuangalia hivi? Mrembo akajibu kwamba achana naye, kuna muda dishi linayumba, anakuwa kama kichaa kichaa hivi, usimjali. Mumewe huyu. Lakini David akatoka pale na kuja huku chumbani kwa kile kidemu chake. Yaani ukenge anaingia tu kwenye nyumba yangu, anaingia mpumbavu kabisa huyo. Jamaa ana mind kinoma, inamuuma. Sasa bana, wahenga walishatuambia mapenzi ni ugonjwa wa moyo. Unaweza ukavurugana na mpenzi wako ila bado kumbukumbu zote zipo kwake. Leo Cheupe amekuja anamkumbatia David kwa nyuma na kumuongelesha kwa maringo, ila David hisia zote zinarudi nyuma, anakumbuka aliwahi kukumbatiwa hivyo na mkewe Anita. Huku upande wa pili Anita mwenyewe yupo anajiandaa, anataka kutoka out. Anaenda zake kuenjoy na yule jamaa yake mpya. Mrembo amejiremba tayari, ametoka hapo sebuleni, anakutana na David. We, unaenda wapi usiku huu? Usiku kama huu unaenda wapi? Nakuuliza wewe, unaenda wapi? Anita akamwambia, naenda zangu club, naenda kuenjoy. Jamaa akamsogelea bibie akamwambia, hii unaonukia mbona kama ni perfume yangu hii. Sasa si akasogea kumnusa vizuri anavyonukia, wakasogeleana, alafu wakaganda kama vile linataka kupigwa busu hapo. Kabla hawajaendelea, kile kidemu cheupe kikatokea, kinamuita David, David. Basi hapo akawa wameharibu reunion ya hawa wanandoa. Anita akaondoka zake huku amenuna. Jamaa amerudi huku ndani anajiuliza maswali magumu na makali. Yaani huu usiku mwanamke wangu anatoka anaenda wapi? Anaenda klabu. Mbona kipindi kile yuko na mimi, huyu mshenzi alikuwa aendage klabu kabisa. Jamaa amemind kinoma. Siku iliyofuata usiku Anita akatoka tena anaenda out. Huku nyumbani ugomvi ukazuka kati ya David na kile cheupe. Sasa wakiwa wanagombana, jamaa akaona hapa kuna kitu hakiko sawa, akaamua kumfukuza Cheupe. Cheupe akaondoka zake bila hiana. Mchizi anaona bora arudishe majeshi kwa mke wake. Huku upande wa pili Anita bado anaendelea tu kuenjoy na yule mchizi wake mpya, japo bado hajamkubalia wawe wapenzi, anamzungusha zungusha tu. Leo asubuhi Anita ameamka na kujiandaa, anatoka zake, ameshuka hapa sebuleni, anakutana na David. Tayari ameandaa chai, anampa mrembo anywe. Jamaa anajirudi taratibu, maana anaona kabisa bado anampenda mke wake, lakini Anita hakutaka mazoea, akaondoka zake. Baada ya Anita kuondoka, David na yeye akaondoka kwenda kazini. Baada ya muda Anita anarudi nyumbani, anaingia ndani, anashangaa kuona matone matone ya damu kwenye sakafu.
Mrembo wasiwasi ukamwingia akihisi labda David amejidhuru kwa namna yoyote ile. Sasa akaanza kwenda ndani tena kwa tahadhari, huku anaita David, David, lakini kimya. Anita ameingia chumbani anakuta damu zaidi, lakini ghafla akamsukumia mrembo ndani huku akimwambia, we mpumbavu, umeharibu maisha yangu kabisa yani. Kama unamkumbuka vizuri, huyu ndio yule ex wake ambaye alipewa hela na Anita na wakakubaliana asije kumsumbua tena. Ile jamaa karudi na safari hii amekuja kivingine, anataka kumdhuru kabisa Anita, akimtuhumu kuwa amemharibia maisha yake. Huku sebuleni David ndio anakuja sasa. Jamaa ana mawazo kinoma. Akakaa hapo sebuleni haelewi chochote kinachoendelea. Mara akasikia kengele inagongwa. Anaenda kufungua mlango, anaingia ni yule mchizi mpya wa Anita. Sasa wakabaki kutazamana tu hapo. Kwa maana hapa mchizi mpya anampenda Anita na David bado yuko mbioni kumrudisha mkewe katika himaya yake. Wakiwa wanatazamana bila kusema lolote, huyu mchizi mpya akaangalia kwenye sakafu, anaona matone ya damu. Sura ikabadilika. Hapo sasa David akajiuliza, huyu jamaa anaangalia nini hapa chini? Na yeye akaangalia, ndio anaona sasa matone ya damu. Oya we, wote wakakimbilia chumbani kwa demu wao, wakijua huenda amepata shida yoyote. Wamefika chumbani, David anataka kuufungua mlango, anasikia sauti ya mwanaume ndani, anatoa maagizo. Kama unataka kuondoka hapa ukiwa hai, hakikisha unanipa pesa ninazohitaji. Kwanza vua nguo, umeharibu maisha yangu kabisa. Lazima na mimi niharibu maisha yako wewe. Jamaa wako nje hapa wanasikiliza tu mrembo anavolia huku ndani. Sasa mke akawa anajitetea, nawezaje kuvua nguo mimi wakati nimeolewa? Hapo David akajua tu kwamba kumbe mke bado ninaye. Jamaa akafungua mlango kwa nguvu na kuingia ndani, wakashirikiana na yule mpenzi mpya wakamdhibiti yule ex wa Anita. Oya wanangu, huyu demu nafikiri ndio atakuwa mwanamke wa kwanza kugonganisha wanaume watatu chumba kimoja, na wote wanamtaka yeye. Hapa kuna DX, kuna mumewe na kuna huyu jamaa ambaye ndio bado anafukuzia huu mzigo. Mapenzi simama nishuke. Baada ya kumdhibiti mchizi, polisi wakaja kudili naye, wakampeleka anakostahili. Anita akatoka nje na huyu jamaa, kisha akamweleza ukweli kuhusu mgawanyiko katika ndoa yake. Akamwambia huyu sio mpangaji mwenzangu, ni mume wangu. Basi jamaa akaona kabisa hapa hili sio fungu langu. Jamaa akaenda zake. Anita aliporudi ndani akamwambia mumewe mwanzo mpaka mwisho, akamweleza namna maisha yake yalivyokuwa mabaya hapo awali. Akamweleza kuwa yeye alikuwa stripper wa klabu, kahaba, muuza madawa, anatafutwa na polisi kila mtaa, ila mwishowe alihangaika sana kulisafisha jina lake mpaka akafanikiwa, na ndio hapo sasa akaamua kutulizana. Akamwambia kuwa hata huyu Mofe alikuwa bosi wangu na mpenzi wangu pia, ila nilipoamua kuacha kazi na kuachana naye alikasirika, akawa anatishia kuvujisha video zangu chafu. Hivyo nilichukua hela kwenye akaunti yetu ili nimlipe asifanye hivyo, ila nashangaa amerudi tena. David alichoka, ila akaona ni heri ukweli mchungu kuliko uongo unaoua taratibu. Jamaa akamsamehe mkewe, akamkumbatia na ndoa ikarudi tena upya. Wagwan, mpaka hapo tumefika mwisho. Naomba usiache kulike, lakini pia usiache kuweka comment yako hapo chini. Umelionaje lidude la leo? Till next time, ciao.